Wabongo wameona isiwe kesi, sio sawa bi mkubwa, tumechoka kidogo kutuchoresha hivi. Hizi ahadi hizi zimekuwa nyingi. Hasa we kama bi mkubwa, si inabidi usapoti biashara ya mwanao, kwani kuna ubaya gani? Na mimi pia unaitizamia kutokea wapi Gossip Unlocked saa hii, wakati nataka kukufahamisha machache ambayo Watanzania wameamua kumfungukia bi mkubwa wetu mamake mzazi na Diamond Platnumz, moja kati ya familia ambayo wanajua sana kusapotiana linapokuja jambo la kibiashara, lakini wabongo wameona sawa biashara, lakini ifike sehemu tuheshimiane kidogo. Mbona kama ahadi zinakuwa nyingi afu mnatuchola hivi? Hizi harusi hizi za Chibu watu kama wamechoka hivyo. Unajua juzi kati, siku kadhaa ambazo zimepita hapa katikati, tumetoka kwenye haya mambo haya, ahadi nyingi nini, afu watu wanasubiri kama Mlimani City pale Zuchu atavalishwa pete na Diamond Platnumz, and you know pia kwamba tulisubiri kwa hamu, lakini kwa bahati mbaya ikagundulika ilikuwa ni show tu ya Zuchu. Afa leo tena kuna hili jambo la kusubiri harusi ya Chibu Dangote, kumekuwa kukizungumzwa hivyo mara nyingi. Sima Platnumz pia amefanya hivyo, yani sasa hivi familia nzima ya Diamond Platnumz wanazungumza harusi tu. Asa unaweza pia kunambia kupitia press ya maoni hapo down kupitia Gossip Unlocked sasa hivi, unadhani kuna madhara gani kama familia ya Diamond Platnumz wataendeleza huu mfumo wa kuentertain baadhi ya vitu ambavyo wanaamini mashabiki wanavipenda, especially mambo ya mahusiano ya Diamond Platnumz na kuyageuza kama biashara? Japokuwa basi unielewe kwamba sina maana hiyo kwamba mahusiano ya Diamond Platnumz ambayo na hiyo wanayasubiri tarehe 11 ambayo tumeambiwa I think eti itakuwa si swala la harusi tena, lakini mara hii uliona pia tuliambiwa kuna harusi ya mkeka ishapita na bi mkubwa amekubali. Asa ngoja nikupe hii kitu hapa. Kwanza mamake Diamond Platnumz ameposti baadhi ya picha, lakini kwenye caption hapa ndipo palipoanzisha gumzo. Ameandika yafuatayo and then raia wakaona we bi mkubwa si watu wazima, hem tupumzishe bwana. Ameandika save the date ni unajua zile ameandika save the date and ni tarehe ambayo tumekuwa tukiambiwa tuisubiri kwa sababu kuna jambo kubwa linakuja. Hivyo ndivyo yeye pia ameweza kutuandikia save the date, and afu ameandika ni kweli kulikuwa na ndoa ya mkeka. As you know, kulikuwa na taarifa kwamba ndoa ya mkeka imefanyika, ni Chibu kapigishwa ndoa ya mkeka, afu zeni tutajua hatujui kwa sababu imebidi tuiwepo harusi. Sabi mkubwa amesema ikifikia hiyo tarehe ambayo tumeambiwa tu save, I think ni 11, hapo ndo utajua kwamba je, ni kweli kulikuwa na ndoa ya mkeka au ni vipi vipi, na ni kitu gani ambacho kitafanyika hiyo tarehe. That's why pia ameandika hivyo. Alafu ameandika pia baada ya kuandika ni kweli kulikuwa na ndoa ya mkeka, ina maana jibu litatolewa siku hiyo, na hapa chini amesema tutazungumza zaidi tarehe hiyo hapo. Tarehe gani hii hapa? Okay, ni tarehe 11. Amesema insha Allah, Mwenyezi Mungu ajalie tutazungumza hivyo. Huyu anaitwa Suzan Joseph amesema halafu tukisevu hiyo tarehe ndio iweje sasa? Hawa ni wabongo akisha kuchokaga na jambo lako bwana. Huyu anauliza, wewe unataka tusevu hiyo tarehe halafu kitokee nini? Haya bwana, sawa, si hatuna baya. Anaitwa Suzan Joseph. Huyu anaitwa 8DIOR amesema mama mkwe, tafadhali tafadhali asije akawa Zuchu. Asije akawa Zuchu kwenye hiyo tarehe. Sawa bwana. Anaitwa mwanamke Fabricas amenyosha mikono mama Dangote. Huyu anaitwa Afrikasa amesema anaitwa Official Kasa amesema nilichogundua hakuna cha ndoa wala cha nini, itakuwa kuna biashara inatambulishwa si bure. Na unafahamu pia mambo ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo raia ni kama sasa hivi wamesanuka hivi na hizi mambo. Ndio maana huyu jamaa amekataa hapa kwamba hapa nilichogundua hakuna cha harusi wala nini. Hapa tunaenda kuonyeshwa mambo tu ya biashara. Yaani hivyo tusanuke. Kwani kuna ubaya gani kama itakuwa ni jambo la biashara? Hasa kama nilivyokupanga pia, zungumza na mimi kupitia press ya maoni hapo down, twende sawa kuhusiana na hizi mambo ambavyo zinaendelea. Unadhani zina madhara gani kwa Chibu Dangote? As you know, sasa hivi pia bi mkubwa ameingiza kwenye kesi kwamba bi mkubwa hizi kiki nao amezibeba sana. Afu wewe uimbe wala nini? Wewe si utulie tu. Wabongo bwana. Hii inaitwa, wataalamu wa mambo wanasemaga bongo kama mbele tu, yani kama Ulaya vile ambavyo wabongo wakikumaindi hawakuelewi kabisa. Fresh kama ile pipi ya chingam. Sasa hivi nasubiri kuona komenti zako na maoni zako pia kupitia Gossip Unlocked saa hivi. After ende sawa pia kupitia hizi info ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nikwambie tu nyumbani kwetu TZA Tanzania kwa Mama Samia, mimi wananiita Samba, and see you next time, we'll be back here.
Niko na jambo pia nataka kukufahamisha.